Na mtazamaji, kapu letu la biashara limejaa hadi pomoni na sasa Kenya imepata ufadhili wa shilingi milioni 500 kutoka Muungano wa Ulaya kuongeza mazao ya maharage, mahindi, hali kadhalika viazi katika msimu ujao wa upanzi. Balozi wa Ulaya humu nchini Simon Murdue amesema kuwa fedha hizo zitakazokuwa chini ya mpango wa kuongeza uzalishaji nafaka zitasaidia wakulima kununua vifaa vya kilimo kwa bei nafuu na kuongeza mazao ya mimea kwa zaidi ya tani 30,000 mwaka ujao. Taarifa hiyo na nyingine lukuki ni kwenye habari nyingine katika mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara.
Tangu virusi vya korona viliporipotiwa humu nchini mapema mwaka huu, sekta ya kilimo imekumbwa na wakati mgumu, kwani ugonjwa huu ulisadifiana na msimu wa upanzi, huku wakulima wakikosa vifaa vya upanzi na wafanyikazi. Ili kuhakikisha vyakula vinavyoliwa sana humu nchini vinaendelea kuzalishwa kwa wingi licha ya changamoto ya COVID-19, Muungano wa Ulaya umetoa ufadhili wa shilingi milioni 500 zitakazosaidia katika uzalishaji wa mahindi, maharagwe na viazi nchini.
Looking to make sure we can ensure that Kenyan farmers would have access to the quality inputs needed to ensure continued production of food in a safe and dependable manner.
Equity and the development partners and ourselves, and we have registered the farmers who are in these programs, and we are able to support them directly for access to inputs. So inputs means quality seed, quality agrochemical.
Kwingineko, utafiti uliofanywa na Baraza la Biashara katika kanda ya Afrika Mashariki ulionyesha kuwa asilimia 51 ya bidhaa kutoka kanda hii ikiwemo Kenya zinauzwa katika nchi za nje ambazo zimeathiriwa mno na janga la COVID-19, huku asilimia 53 ya bidhaa zikiagizwa katika kanda hii kutoka nchi hizo hizo. Hali hii imesababisha kupungua kwa mapato katika bandari za Kenya. Hata hivyo, halmashauri hiyo ina imani kuwa mapato yataimarika katika mwezi wa Novemba baada ya kiwango cha mzigo kuongezeka.
All aware of the erratic disruptions witnessed globally this year following the COVID-19 pandemic, which has interrupted our normal operations. We at KPA had to come up with the measures and protocols to adjust our operations to the new normal.
Kampuni ya kutoa huduma za usafiri kwa njia ya kiteknolojia kutoka nchi ya Marekani ya Movin imezindua huduma zake humu nchini. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Godwin Gabriel amesema kuwa teknolojia hiyo pia itakuwa na sehemu ya kuuza na kununua ili kuwavutia wateja wengi.
Some of these players don't have e-commerce. We have e-commerce integrated into our platforms. Payments is a big deal. One of the things that the gentleman over there had mentioned earlier is that our app has ability to cash out and instantly have the driver be able to cash out their money if they're receiving any form of mobile payments and or credit cards.
Hatimaye biashara ya uuzaji wa vifaa vya kunasa nguvu ya miale ya jua imenoga. Kulingana na kampuni Davis and Shirtliff, hali hii imechangiwa na Wakenya wengi kutaka kupunguza matumizi yao ya umeme na kuihifadhi mazingira. Kampuni hiyo inaongeza kuwa zaidi ya familia milioni 2.3 zinategemea vifaa hivyo kwa mahitaji yao ya kawi.